Simulizi hii inaitwa Safari za Maisha. Safari za maisha ya mwanadamu zimejawa na changamoto kila kukicha. Kila kukicha leo afadhali ya jana. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna kitu kinachoumiza zaidi kama mtu anapopoteza matumaini na kukosa tumaini jipya. Ni kweli. Ni kweli maumivu pekee ndiyo yanayomwelekeza mtu faraja iliko. Lakini ni bora maumivu hayo ukaishia tu kuyaona kwa mwenzako, lakini usiombe yakufike wewe. Yakikufika wewe, utatamani dunia ipasuke, uingie ndani yake kisha ufe. Kama jinsi ilivyo siku zote, upweke si sehemu ya maisha bora kwa mwanadamu. Lakini pia kuna misemo mingi ambayo wanadamu husema kama faraja kujitia moyo. Majira ya asubuhi, katoto kadogo kameamka, kanaongea na mama yake.
Mama, mimi kikweli maisha yangu siku zote natamani kuishi maisha mazuri sana mama.
Mama yake aliweza kumtazama mtoto wake, kisha mama yake akamwambia mtoto wake,
Mwanangu, kwa nini umesema kwamba unataka kuja kuishi maisha mazuri? Kwani haya maisha unayoishi hapa nyumbani ni mabaya? Hapana mama, haya maisha sio mabaya, ila mimi nataka tubadilishe maisha yetu, tusiishi maisha haya hivi. Hebu angalia mama, kula yetu nyumbani ni shida, yaani hata kulala kwetu nyumbani ni shida.
Katoto haka kalikuwa na umri wa miaka 7 pekee. Kalikuwa ni katoto ka kike kalikoitwa jina la Nyamizi. Nyamizi ni mtoto wa pekee wa mama huyu. Mama huyu aliweza kumwangalia mtoto wake kisha akamwambia, usijali mwanangu, kama ndoto zako ni kutimiza ndoto hizo, basi naamini kuwa Mungu atakusaidia na wewe utatimiza ndoto zako, na ndoto zako zitatimia na kuwa kubwa, na hakuna mtu ambaye hatakuja kuamini kama wewe utaziishi ndoto kubwa. Mama yake aliona ni bora tu amwambie mtoto wake hayo maneno, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho angeweza kumtia moyo mtoto wake. Simulizi hii inaitwa Safari za Maisha. Safari za maisha mwanadamu zimejawa na changamoto kila kukicha. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaendelea nayo hivi karibuni, lakini toa maoni yako kuhusu simulizi hii. Bye bye.